Amen.
Kwa heshima ya Reverend na madhabahu, wazee wa kanisa na kanisa nzima, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Robert Nyange, Yesu ni Bwana. Lakini kabla niendelee, niko na yule mwenye hunitunza, first lady wangu mwenye hunipikia, mwenye hunichagulia kile nitavaa, mwenye wacha nimkaribishe awasalimie. Ama namna gani? Karibu first lady wangu kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salimiani kwa damu ya Yesu. Kama alivyotangulia kusema, mimi ndiye first lady wake. Namshukuru Mungu nimeweza kufika mahali hapa na simbarikiwe.
Thank you. Yake yanakuwaga ni machache, lakini mwenye amepewa ulimi wa kuzungumza sana ni mimi. Haleluya. Kabla nisome kile ambacho Mungu amenipatia, hupenda kwanza kuongea maneno fulani yaliyo na hekima ambayo ukielewa itakusaidia ujue kwa nini tuko hapa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nilipo muona huyu first lady wangu, sikuenda nikamweka kwa mgongo. Haleluya. Msikilize tu, haya maneno yana hekima ndani. Nilienda kwake nikatoa yaliyo kwa moyo wangu, nikayaweka kwa masikio yake, akakubali, akayapokea kwa moyo. Yalipoingia ndani ya moyo wake, akaona kwao hakutoshi, maneno yale akaamua kuyafuata. Sasa naishi kwao. Vivyo hivyo mimi na wewe ni kanisa la Yesu Kristo, ni mke wa Yesu Kristo. Haleluya. Yeye akiwa Bwana, vile mimi nilivyo Bwana kwa huyu first lady wangu, kuna maneno yake yako hapa. Ukikubali kufungua masikio yaingie ndani ya moyo wako, uanze kuyafuata, utafika mahali nataka.
Amina.
Wangapi wameshika?
Amen.
Kwa hivyo fungua masikio usikilize kile Bwana Yesu mume wako anataka, ndio uende vile anataka.
Amina.
Ya pili, ukienda hospitali utamuona daktari. Daktari atasikiliza kile kinachokusumbua, alafu anakuwekea prescription, alafu anakutuma pharmacy. Ukifika pharmacy utakuta madawa yamepangwa pale tele, sivyo? Lakini wewe utaambia mwenye pharmacy, nipatie hiyo. Mwenye pharmacy atasoma kile daktari ameandika, atakuokotea kile daktari ameandika akupatie. Maana kikupa hicho daktari alichoandika, basi utapokea uponyaji.
Amina.
Na kila dawa iko pale ina mwenyewe. Hivyo ni kusema kuna neno litakalosomwa hapa, Mungu atalinena kupitia kinywa changu, lile linakuhusu wewe chukua, lile lisile kuhusu lina mwenyewe.
Amina.
Usianze kusema kwa nini maneno haya yana neno, si yako. Kuna mwenyewe uko naye karibu kwake, hiyo ni dose.
Ila giroji boiye.
Mungu adifunyira kose chalo chose inini cha kugeja. Ini Mungu atukose inini cha kugeja. Kose chalo chose inini cha kugeja. Ini Mungu atukose inini cha kugeja. Kose chalo chose inini cha kugeja.
Tukasema
Ni matimo na kusikwa sankima tikukuke ikakima inini cha kugeja. Ini Mungu atukose inini cha kugeja. Kose chalo chose inini cha kugeja.
Haleluya. Paulo akawaambia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali, kuomba, pamoja. Leo ibada ni gani? Ya kushukuru, sivyo? Sasa Paulo alipofahamu jambo hili akawaambia Wafilipi, enyi Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba. Lakini haitaishia hapo, lazima uingie hatua ya tatu inayoitwa kushukuru. Ndio akamalizia chini akasema, haja zenu na zijulikane na Mungu, naye atawapa nini? Amani ipitayo akili zote za wanadamu. Haleluya. Kwa hivyo tukisali, tukiomba pasipo ujumbe unaoitwa shukurani, bado hatujakamilisha. Nisalimie tena kwa damu ya Yesu. Sasa leo nimesikia ya kwamba katika ndani ya shukurani kuna kitu kinaitwa, ukiingia kwenye ibada ya shukurani kuna kitu kinafanyika kinaitwa kufunguliwa nini? Milango. Sio nimesikia? Sasa naomba nitembee na wewe ndani ya kitabu cha Zaburi tuone Daudi yeye ni nini alichokifahamu na alichokielewa. Na mimi na wewe tukikielewa leo basi itakuwa faida. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Naomba unisomee mstari wa 5. Sijui kama niko na msomaji hapa. Naomba.
Zaburi ya 50 mstari wa 5 Hadi wa 8.
hadi wa 8. Nitasoma vifungu kama mbili tatu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni, enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Sema amen.
Amen.
Ndani ya Zaburi hii ya 50 kuanzia pale mstari wa 5, Mungu akasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu Waliyefanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliyefanya agano nami kwa dhabihu. Haleluya. Mungu anataka kusanyiko mbele zake, kusanyiko ambalo lafanywa na watu waliofanya agano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Haleluya.
Amen.
Kwa njia gani? Ya dhabihu. Leo mimi na wewe, kile kimetufanya tukutane hapa, kuna yeye aliyejitoa dhabihu ndani ya Kalvari, aliyemwaga damu yake, akautoa uhai wake, akajitoa yeye akawa dhabihu, na ndipo alipofanyika dhabihu akaweza kutukusanya mimi na wewe, tuko mahali hapa Baptist Kiriwa.
Amina.
Haleluya. Hakuna kitu kingine kimekuleta hapa ama kimekufanya ukawa ndani ya hili kusanyiko isipokuwa dhabihu ya damu ya Yesu iliyotolewa pale Kalvari. Haleluya. Naomba tupelekane. Hiyo gari imeng'oa nanga sasa, imeanza kutembea. Sasa nataka ufahamu kuanzia leo, wakati wowote unaposonga mbele ya Jehova aliyesema ya kwamba usionekane mbele zake mikono mitupu. Haleluya. Anataka unaposonga mbele yake, unapoingia ndani ya kusanyiko lake, lazima ndani ya mikononi mwako uwe na kitu kinaitwa dhabihu. Takuonyesha hapo. Si yangu nimekuja nayo, ni Biblia yako unabeba, ilikuwako hata kabla ujulikane kama utakuja dunia. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wacha Mungu, Mungu kuna kipimo hutumia ndio ajue kama huyu ni mcha Mungu. Kushuka hapa, haleluya, kulala chini, kuabudu mpaka basi ionekane kama sijui namna gani, hicho sio kipimo cha kukupima ujulikane kwamba wewe ni mcha Mungu.
Amina.
Kuna kipimo ambacho Mungu hutumia aweze kujua mcha Mungu wake ni nani. Haleluya. Na kipimo cha Mungu cha kupima mtu cha kwanza kinakuwa ni matoleo yako. Haleluya. Mungu alipotaka kumjua mtu anaitwa Ibrahimu kama ni mcha Mungu, kama ni mcha Mungu, fungua hiyo Genesis 22:12. Kama anataka kujua kwamba yeye Ibrahimu ni mcha Mungu, alimwambia nini? Ibrahimu, nataka huyo mtoto wako, nataka hiyo ni dhabihu ama si dhabihu? Ni dhabihu ama si dhabihu? Nataka huyo tu mwenye uko naye, si ati kuna wa pili, huyo mwenye uko naye ndio nataka. Kumbe Mungu alikuwa anataka nini? Kadiro ya kumpima huyu jamaa kweli ananicha, kweli ni mcha Mungu ama ni story? Haleluya! Sikia, baada ya Ibrahimu kutii na kuenda katika ule mlima alioambiwa, sasa ametengeneza madhabahu, akatandaza kuni, alichukua kijana wake huyo pekee akamweka juu. Sasa alinyanyua kisu, anataka kumalizana na ile dhabihu kuitoa mbele ya Jehova. Sauti ikanena kutoka mbinguni ikamwambia, usiguse, usimguse wala kumdhuru nani huyo mtoto. Haleluya! Alafu akaeleza mstari wa 12, akasemaje?
Akasema, Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa
Kwa maana Ngoja, kwa maana
sasa sasa Ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
kwa maana nafanya nini? Kwa maana sasa ndio nimejua unanicha, unamcha Mungu, maana hukuzuilia huyo mwanao wa pekee. Nimeteremsha kipimo changu na nikaona wewe upo na kikao kinachoitwa kumcha Mungu. Oh my Father.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Eh? Mungu atakupima na kusema ya kwamba wewe ni mcha Mungu kwa dhabihu zako. Watu wa nini? Kile unachotoa.
Naona umeleta 10, 20 elfu, eh? Eh? Hiyo ni yako, unataka afanye nini? Akuone. Mungu akiangalia anajua unafaa kwenda kutoa laki na ukabana 10, maana umempima ukaona nikimpatia 10 atanifanya namna gani? Ataniweka mbele mbele. Kumbe heaven kipimo kikishukishwa, kabila la Yesu Kristo ikiachiliwa, unakutwa nje nje. Roho ya kumcha Mungu haiko ndani. Haleluya! Na leo kwa jina la Yesu tumeambiwa ni ibada ya nini? Ya shukrani. Haleluya! Kipimo kimeshukishwa hapa na Jehova, na percentage kubwa imekutwa nje. Maana wao unaona ni kawaida kawaida. Haleluya! Nisalimie tena kwa damu ya Yesu. Kipimo kimeachiliwa kikashuka. Watu wamepiga suti, lakini kipimo kimewatema. Watu wamepiga pamba. Haleluya! Wameweka kwa kichwa, mtu amebandika 5,000 peke yake. Haleluya! Lakini kipimo cha kinachoitwa matoleo amekuta wapi? Nje. Haleluya! Nisalimie tena kwa damu ya Yesu. Sasa akasema hawa wacha Mungu wakikusanywa pamoja, waliofanya agano, waliofanya mapatano, maana agano ni mapatano. Ama eh? Nimekwambia kama si yako wacha, kuna mwenye atachukua. Hii ni kama ni pharmacy, sasa naachilia. Heaven imefungua pharmacy. Sasa inaachilia madawa. Yule ambaye ni yake atachukua. Yule ambaye si yako achana nayo. Wewe kama una aspirin, ngojea aspirin ikifika utapewa. Haleluya. Wale wa sindano wewe sikia vile inaingia, ujue hapo nimewaiwa lakini utapona.
Wow. Oh yes.
Haleluya. Sasa baada ya kukusanywa akasema nazo mbingu. Soma mstari wa 6. Oi. Nataka kimbia na hii masaa. Na mbingu zitatangaza haki yake. Na nini? Mbingu. Hawa wacha Mungu wakikusanywa, wamefanya agano na Mungu kwa njia ya dhabihu, mbingu iliyo juu yenu itatangaza haki. Sasa leo unalia haki zako hauzipati, na wewe ukisonga mbele ya Jehova umekuja bila dhabihu ya kufanya mapatano na yeye. Mbingu itatangazaje haki zako? Unaona kukutana hapa tunavyokutana kila Jumapili, kila Ijumaa, haleluya, tunapokusanywa na damu ya Yesu kwa pamoja, kuna kitu mbingu inataka kutangaza: haki yako, haki ya ndoa yako, haki ya watoto wako, haki ya kazi zako, haki ya miradi yako, haki ya masomo yako. Lakini ile mbingu kuna kitu inakosa kuachilia, inakosa kuachilia ile haki, kwa maana ikitazama haioni anayefanya mapatano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Sasa inakuwa Baba, naomba haki zangu, haki zangu zimefungwa. Umefunga mwenyewe, umefunga onekana beaha vai vamechumba ndokufungi onekana barabara aha barabara nepelo bua wewe ndio umefunga. Oh, sijui mlio amefunga, oh, sijui ambango. Hakuna cha ambango, hakuna cha mlio. Mbingu ndio inatangaza haki ya ndoa. Haleluya. Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema hivi.
Ngoja, hiyo sasa ikiisha. Kwa maana na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Mungu ndiye aliye nini?
Hakimu.
Hakimu kazi yake inafanya nini? Ni kutoa haki. Ama judge. Anatoa nini? Haki. Si kama tunapelekana?
Yes.
Kwa hiyo tukikusanyika hivi, yeye Mungu anaitika nani? Hakimu. Anataka kuhukumu. Ni nini hiki kinazuia baraka yako?
Kubona yeye kwenda kafunya yangu bana baboneka ni kifu. Lakini from inside it is understood. Haleluya. Na hiyo roho leo lazima iishe. Lazima iishe, maana mbingu inataka kutangaza haki za watu waathiriwa. Haleluya. Mbingu inataka kutangaza haki za watu hapa kwa kazi zao, kwa watoto wao, kwa ndoa zao, kwa miradi yao. Mbingu inataka kutangaza haki. Lakini lazima tuhame kwa kitu kinaitwa mkono kavu. Mkono wa birika lazima ukate. Inabidi ukae kama Thanos kwa ile kama. Sio ni mimi mpaka chukue chikabe kwa neema chukue hakuna. Nisalimie tena kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Chungu lakini meza. Chungu lakini meza. Chungu lakini meza. Haleluya. Alafu mstari wa 7, sikieni enyi wangu nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Baada ya kukusanya na wewe ukatimiza jukumu lako, Mungu ataanza kunena na adhihirishe kwamba yeye ni Mungu aliyekuita na kukupatia kazi ya mzee wa kanisa.
Amen.
Hai. Alafu mstari wa 8 ukasema hivi.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Rudia tena.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Tena.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Kwa hivyo ni nini kinaweza fanya Mungu asikukemee? Dhabihu zako. Kila dhabihu unayotoa ambayo umeitoa kutoka ndani ya moyo na wataka kufanya mapatano na Mungu wako. Haleluya. Kukiinuka kinywa cha kukukemea, yeye anasema huyu sio kukemewa.
Eti?
Yes. Henry anasema, kwa hiyo nataka kukemea Dennis. Mimi nikiwa hakimu ninayesimamisha haki, huyu nimefanya naye agano kwa dhabihu, kinywa cha kukemea kikae mbali naye. Lakini leo akandona kwa mrigiti omuna na nangu uko takalafu Bwana naomba uniangalie mbele na nangu uko hata hivi hivi. Hey, wale kwa mrigiti yes. Wale kwa mrigiti na wale na deal na ndoa yako. Wao wana kwa wenga ngala. Na wana kwa ngala ngala. Na waendea. Naye bora sharp naye kubwa. Ni mama ya Mungu. Na hoi. Wanaweza taka kushalua. Leo mkaka ya bono sha paga funyo. Yazo kudedelo. Okota halafu vidamu ya Yesu inene. Hiyo upunga lazima tuhame. Hiyo upumbavu lazima tuhame. Na tuseme na kutukana, maana maandiko yenyewe yanasema kuna wapumbavu. Haleluya! Ha. Bado koko nalika maua. Na kafara zako ziko mbele zangu daima. Kwa hivyo kila kafara, kila sadaka, kila dhabihu unayotoa iliyo kamili na ikubalika mbele, iko mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na leo nataka nikwambie kuna vitu vitatu vyenye vinaongeaga kwa anga yako free bila kuzuiwa na chochote. Ya kwanza, ndiyo mali.
Amina.
Ndio na mali. Wata kukalwa vimali msaki. Nako nafi. Vya tasimrogwa. Ndio wani kwamba tukumke kifo. Sukume. Kongoshe. Na bidi mebia tasakisikia story zake. Kwa focus ya. Kwa focus ya. Finished wewe. Finished.
Wabona yataka kabisa. Eliani. Basi Mulungu kabona na msaguru. Kabona ande nya mbi wako woka kwa kisha. Hivyo hivyo. Nao Mulungu akisha wakulindia. Ah, wacha maneno yako wewe. Baba yako na mama yako. Neno linatoka kwa vinywa vyao linakuja kwa anga yako bila kuzuia chochote.
Yes.
Free. Ya pili, sadaka zako. Sadaka zako, dhabihu zako zinanena kwa anga yako. Zinatangaza kwa mbingu yako. Zinasema unafaa kupewa ama bado haujatosheleza. Ya tatu, kuhani wako.
Kuhani.
Kuhani wa hiyo madhabahu yako. Na hapa si mna kuhani? Si mna kuhani? Maneno yatoka kwa kinywa cha kuhani wako direct kwa anga yako. Haina mjadala. Haina mjadala hiyo. Hiyo haina mjadala. Na ndiposa unakuta wewe ukiwa mwerevu, hata kama kuna jambo gani umeona ukasikia limekukwaza, funga kinywa chako kunena vibaya kwa kuhani wako. Funga mdomo yako, na kama utaufungua muombee. Maana yeye lake akilitoa moja tu, anga yako imeomba, mawingu yote yanaondoka kwa anga. Eka ni ruba kolas. Lakini mwezi kolas. Mo balabile. Mwezi kolas ingi. Nemwishi. Haya. Basi. Simba wingi. Ni ruba, ndicho wame sema weekend. Ni ruba sana kikuu. Mpaka kazi kanisa kashabu yako ni. Yaani jakoro ni ruba. Sasa unakuta kuhani wako anatamka jambo kwa anga yako, aidha mawingu yaje yamwage baraka, ama akitamka jambo anga yako ibaki kavu, jua linakuchoma. Chunga mzazi wako, dhabihu zako na kuhani wako. Be very careful, extra careful. Nimeongea na mtu? Roho ya mtu inajengwa, moyo wa mtu unajengwa. Kuna mtu anachongwa, arudi position. Haleluya! Hebu ruka mstari wa 14. Sasa hapo ndio dozi itaingia kwa watu hapa.
14.
Mstari wa 14 na wa 15. Hapo hapo Zaburi ya 50.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Rudia tena.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Sijasikia bado.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Wangapi wamesikia? Amesemaje? Dhabihu. Lakini adeka na mtu chap chap. Chap chap. Chap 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 kwa madhabahu. Bala. Leo watu wameambiwa ni ibada ya shukurani. Na mwacha Mungu usimame. Wakishiki. Nimedada kwa ibada ya shukurani. Kwa katika hii sana bwana chapcha. Bwana chapcha. Bwana chapcha. Chapcha kwa nani? Chapcha chapcha. We shoma sena.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Ehe.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Alafu
Ukaniite siku ya mateso.
Ukafanya nini?
Ukaniite siku ya mateso.
Alafu
Nitakuokoa na wewe utanitukuza.
We. Angalia dhabihu ya kushukuru. Daudi alijua hizi. Kwanza unatoa dhabihu ya kushukuru. Ukisha shukuru, baada ya kutoa dhabihu ya kushukuru, ndio hatua namba 2 ifuate. Na uondoe nadhiri. Kama uliweka nadhiri ya kuleta simiti, leta simiti. Kama ulisema unaleta tiles mfuko, hakikisha umeleta hiyo mfuko. Sio watu washamaliza kuweka tiles, ai niliona walimaliza. Wewe lete hata kama itaweka kwa choo. Haya. Toa nadhiri. Timiza nadhiri. Toa nadhiri ya kushukuru. Uondoe nadhiri yoyote uliyoweka mbele ya Mungu. Baada ya hiyo anasema uniite
siku ya mateso.
Basi wewe kuone mashiriko iko nayo.
Dada zao kishirika. Dada zao opposite. Wakati kwa mateso, niko ta. Bwana kwa mimi mbona mpaka kuleta neno. Lakini haya mateso Bwana, lakini wewe sasa ile walia, eh? Unalia, eh? Yeye Mungu akigeuka neno lake hufuata vile liko alitimiza. Amesema kwanza toa dhabihu ya kushukuru. Lekanya nekuna mndu mweru nuko rukolu. Yule wewe baada ya kuokoka. Baada ya kufanya nini? Ya kuokoka. Ulitoa sadaka ya kushukuru kwa sababu Bwana Yesu ameniokoa. Mkono. Usiseme hakuna. Mimi nasema yule ambaye ametoa ile mkono. Sasa uko ndani ya wokovu kwa kana na kini na mateso. Bwana sijui. Hiyo ni moja. Sasa unaona tayari hapo tumeenda wapi? Kipimo kimeshuka, tuko wapi? Nje huko. Kwa mkiro tu. Namba 2. Sikilize tu. Nafikiri bado kuna dakika kidogo. Haleluya. Koko ama Edward. Una kitu mzima. Kwa bangilo baba. Kwa bangilo baba. Ushaitolea Mungu sadaka ya shukurani kwa sababu umeitwa nyanya? Eh? Ah, haya. Ngoja tuende pole pole. Na sasa kijana, wewe kama ni kijana shika masikio yako. Kama wewe ni kijana, shika masikio yako vizuri. Sasa wewe umepata nani? Mchumba, si ndio? Wewe na kiherehere yako, wewe nimepata, nimepata. Kitu namba 1, toa dhabihu ya nini? Ya kushukuru, maana umepata mchumba. Maana kutoka kwa uchumba kwenda kwa harusi, ile vita iko hapo katikati. Oh, I have experience. I know. Tangu kusikia mimi harusi yafungwa. Kile kizaazaa kimekuwa hapa katikati. Moto. Sasa unakuta mtakuja mfanye nini? Mkutane. Mnaombea nini? Harusi. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinafaa cha kwanza, harusi Mungu ashawapatia ndani ya kanisa. Mlikuwa mpange ibada ya shukurani kwenye harusi. Si kama naongea na mtu. Na hii sura naona kama niliona mahali. Haleluya. Jamani tuko pamoja? Haya. Kwa lobolo, si ndio? Kwafunyire sadaka shukuru Mulungu, angu kulobolo. Angu kulobwi. Bwana chairman basi kwa kuna mimi na mstari. Mstari yangu nimempatia huyu mrembo. Hakuna cha mstari yako. Baada ya kukubaliana na wewe, first step, toa dhabihu ya kushukuru. Nimwambie Mungu nakushukuru, asante kwa kunipa huyu mchumba. Asante nimefunga hii harusi. Na mwenye anafunga harusi usikie neno lako. Kama unataka usalama kwa hiyo harusi yako kwenda mbele. Baada umeunganishwa harusi, uende utafute sadaka ya shukurani, ulete kwa madhabahu sadaka ya shukurani, dhabihu ya shukurani. Ndio ukianza hatua ya hiyo ndoa, saa ile mateso yanajaribu kuchungulia, ukimwita anasema atakuja aokoe. Anatoka yo wana indoa atagira koko wana na umutu koko wana umutu. Hakuna. Gira neko wana cha lolo humzi. Koko wana cha lolo humzi. Hakuna hiyo. Wewe hukutaka kujua Mungu kwa neno lake anasemaje na anataka nini. Leo hili neno likikuingia kwa masikio, lipate makao ndani ya moyo, ulitende. Mahali ulikuwa utahama, uweke mahali ingine. Bana baenda school. Vambe beka shia. Namanya barusa barusa na da.
Baba mende bendi school. Bako baenda ha. Jigeta ne wenyu. Na kuka, asante Bwana. Asante. Asante Bwana. Wacha upuzi. Maandiko yanakwambia toa dhabihu ya kushukuru. Maana watoto wameenda shule. Wameenda skulu form 1 to form 4. Waenda ni ngicha, wafu wako fresh. Baba mende bendi. Ai. Umwenda form 1. Yeucha half term. Wachiboso. Wachiboso kwa nini? Oh, kwenda form 1 mpaka form 4. Binda ka strict opondufuma. Wacha matani wewe. Wewe toa dhabihu ya kushukuru. Umwambie Bwana Yesu, hii dhabihu ninatoa ni ya shukurani kwa sababu watoto wangu umewalinda. Sasa umesikia ni ibada ya shukurani, wewe umechukua tu desturi. Umechukua tu literally. Ah, mimi ni ya shukurani. Kwenda sana kwa church. Poa. Siniachie hapo. Haya, twende. Sasa hivi wewe vile umekaa, kila kiungo cha mwili wako kinafanya kazi. Am I right?
Yes.
Eh? Kwa hiyo nyoko mbenyu mwate tena mfukwa. Hata mauzo ne fadhali. Veko vandu wavetembea na mfuko wa chorwa. Sika kwa mako. Otulo ishimwa. Na kuchafudike ya. Na uende ukamezondo ufungo kifindiko. Utafudike. Uogoshe, findike. O kiungo, viungo vyako vose vabonyeka. Kwa kuna sikila ngera bada hore. Oko amna kawaida. Kawaida. Mungu anangoja dhabihu ya shukurani, kila kiungo kinafanya kazi. Sio saa zile figo zimekataa, niko Bwana, nacha aha figo. Tolea kila kiungo cha mwili wako ama afya ya mwili wako dhabihu ya kushukuru. Saa ile figo zitataka kuvamiwa, amesema ukija unililie, ukijikuta kwa mateso niite kwa ajili ya hizo figo na nitakuokoa. Yaani, sio kwa sababu na Mungu. Uko hapo kawaida? Kawaida, kawaida. Eh? Si kawaida. Na wapendwa, kuanzia leo, ukisikia ibada imetangazwa nini ya shukurani, kuanzia leo badilika. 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 Wacha kawaida. Hiyo itakusaidia sasa ukiwa kwa mateso, ukimwita Jehova ataitika. Atakuokoa. Na wewe utamtukuza. Kwapata mkamano hivi, warero. Wakari, hoi. Wakadaru, hoi. Na uko mbenyu mukatani. Atozo kalongolo kabla ao. Na uko na bana bana. Na mda mlo mlo huya. Oko kaji. Bana na wamona kana wamona cha. Ndio vile mstari. Wewe mama, wacha upuzi. Toa dhabihu ya kushukuru kwa kuletewa wakaza wana. Kila kitu yako tolea Mungu dhabihu ya kushukuru. Umepata idea ya kufanya mradi fulani. Idea. Idea, hata hujaitekeleza, ni idea imekuja. Ni wazo limekuja. Lile wazo limekuja, umesikia limeingia ndani yako na uzito. Kwanza, number 1, toa dhabihu ya kushukuru kwa lile wazo. Ukishaitoa, naongea na mtu? Ukishaitoa, enda uanzishe hilo wazo. Anza kulifanyia kazi. Kukija Ndako na bina ndo babu ndo sikira. Umeona udaluke la yake ujitimize. Haleluya. Ah. Wangapi tuko pamoja hapa? Eh? Leo nataka kugonga msumari hapo kinaitwa matoleo. Matoleo. Maana yeko maisha wandu waishi anasema gani? Mbingu zao zinataka kuachilia. Lakini mbingu haiwezi achilia ile haki ya vitu vyako kwa sababu ya kitu moja tu. Kuweka mkono kwa ki? Mabirika. Maana kakafunya kwa bona nimefuira umko. Yote ataona mambo pasta umko. Kwa bona mbezi wabe ngura gari la bei. Sifunya. Msadaka wabe kiki. Na ikishindwa inaanza kushindwa ndani yako kwanza. Inaanza kushindwa ndani yako. Maana hapana kusema mimi ishindwe, ni kama wewe mimi ishindwe kwa sia Mungu. Hakuna hizo ishindwe hata kwako kwanza. Unasema ishindwe. Yaani uono waka. Yaani neno liweke hapa mbele kama kioo. Uanze kujiangalia. Hili neno vile linavyosema, nikijiangalia naona ninafanana nao ama tayari nishanigonga. Kama nishanigonga, wacha nitengeneze nalo mimi kabla nifanye transfer. Lakini ile kabasa kitu je cha pap na hizo jinja ndugu macho nne ya profesa. Haleluya. Naomba unisalimie kwa damu ya Yesu. Anayesikia kuna kitu kinaingia ndani yake cha kumsaidia, niseme haleluya. Shuhudia kuhusu matatu. Huko dada. Washuhudia kuhusu ki? Yefuye putu na ikabuka. Mreduma picha na Mulungu akatende. Si ndio? Dada, next. Ndakwakora Jumapili cha. Kwa wecha na mdosi. Eh? Hapana kuchabala kama kona. Matatu, hapana baiskeli. Matatu hapana pikipiki. Matatu. Hapana kuchana lufulumu eliani hivi hapana na shuka. Na ni matatu. Kilambo cha mawana. Binasha na lufu. Lolo patika. Ile mfisa na baki renda mafuta. Hiyo ni ishara ya kuonyesha hata yule Mungu aliyekutendea humjui. Yaani kwa kana kama na mfumo. Ya kama kwa kufanisha na ki? Bia ne nefunya buru rules mama. Nichwezi. Hata session kwa chini. Session. Wewe should be ashamed of yourself. Yes. Hallelujah. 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 Sasa uangalie kwa kila kona. Uone vile umefeli mtihani. Kila kona ukigeuka hivi ulifeli, ukigeuka hivi ulifeli, ukigeuka hivi ulifeli, ukigeuka, yaani unakuta umezunguka 360 degrees kote umefeli. Including ya leo. Hallelujah. Sasa nitoke pale. Ati sio tunasonga. Soma mstari wa 23. Hapo hapo huko. Kuna dakika 10.
23.
24 inasemaje?
23 nasema atoae dhabihu za kushukuru.
Rudia tena.
Atoae dhabihu za kushukuru.
Tena.
Atoae dhabihu za kushukuru.
Haya, darasa mzima la Yesu Kristo lirudie.
Atoae dhabihu za kushukuru.
Again class.
Atoae dhabihu za
Hii darasa la Yesu Kristo.
Ndiye anayenitukuza.
Ndiye?
Ndiye anayenitukuza.
Sasa unafikiria kwamba nakuinua Bwana, nakutukuza, nakutukuza. Wapi? Wacha shortcut. Wacha shortcut. Anasema anatukuzwa na dhabihu za kushukuru. Tuache mchoro bwana. Tuache mchoro bro. Tuache kuchorea heaven. Heaven ndio mchoraji. Inakucheki hivi naona oh, wandukia rukia kusema unanitukuza. Na nikikuangalia hapa kwa ofisi ya dhabihu ya kushukuru, kwanza uko na deni. Kwa la mlo. Bado weka mja baba la mlo. Baba la mlo nakupegine. Bado mzo kuija ki. Wataka heaven iseme kwamba unamtukuza? Toa deni. Toa deni. Kwa dada kabilia, mimi elfu ile kwa kesho. Dada mkamlisha. Elfu ngapi umeweka kichwa? Sikia mtumbulia. Eh? Na muishe hii. Ngiri ngapi kwa kichwa? Oh, sana bado sasa bwana barikiwe fulani. Vitu. Vitu ya pesa. Alafu nikasema kwa akaunti ya dhabihu ya kushukuru. Weka na overdraft. Baba la tuko pamoja?
Yes.
Nataka kutukuza Mungu. Anatukuzwa kupitia kwa dhabihu za kushukuru. Naomba kwa jina la Yesu, hilo neno liandikike kwa moyo wako. Liandikike kwa fikira zako. Liandikike kwa akili zako. Yaani ukikaa hivi tu unafikiria tu, nataka kumtukuza Mungu. Na njia ya kumtukuza Mungu ni dhabihu ya kushukuru. Nataka kesho nikienda kupatikana na mateso, nikimwita aitike. Na amesema kwa neno lake, nikimtolea dhabihu ya kushukuru na niondoe nadhiri zangu zote mbele zake, nikimuita siku ya mateso ataniitika, ataniokoa, nami nitamtukuza. Wacha nisome mwisho. Twende Mwanzo. Twende Mwanzo. Anaika kwa upande wa mafunyo. Ki?
Mafunyo.
Mafunyo. Maana akaunti yeka blank. Mafunyo. Maana bantu beka maho. That's what we want now. Now, oh, papa texture. Ukabado manya elfu yetu kwa kando. Ukabado manya kani masa kwa kando. Unaona? In 50. Kutoka kwa 50. 50. Apandacho mtu? Apandacho mtu? Nina gora. Nano gora. Nina gora gora. Kovuna shiga? Kwa. Sasa kwa mtu gaba. Zona kujira mkumo? Mo. Mwanzo 27.
27.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na utege sikio vizuri hapo.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipofuka asiseme, Yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Yalipo?
Naye akamwitikia, mimi hapa.
Yes.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Rudia hapo. Ili nile?
Ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Rudia tena.
Ili nile na roho yangu Ikubariki kabla sijafa.
Ili nile, alafu nikisha kula, si nikubariki roho yangu. Unajua hii madhabahu ina roho. Kuna roho mwenye kufanya kazi kwa hii madhabahu.
Madhabahu.
Ukitaka baraka ya huyo roho aliye kwa hii madhabahu, si wingi. Na mndu kukalie mindu pole. Heri nikuorie buloli, ukuweke huru. Huyu Isaka amekuwa nani? Mzee. Na hapa najua itagonga vizuri sana. Alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka na siku zake za kuondoka zimekaribia, akaenda kijana yake mkubwa Esau, akamwambia Esau, mwanangu, chukua mkono wako, chukua mata yako, uende nyikani. Wapi? Nyikani, ukaniwindie, uje unitengenezee chakula namna ile mimi baba yako nipendaye. Alafu nile, alafu nikikula, roho yangu ninaishi kwa huu mwili. Naongea na mtu? Ikubariki kabla haijatoka, maana nikabaki kigogo ichi kigogo ndeshiduchikila muchichi ichi chikobana chamishi nicho shituki. Ai. Na huyu ni nani? Ni baba. Na naomba usikilize vizuri. Na andiko nikabe mroche mao mjeledi. Kavu. Na ho kakali. Lakini bora poke kuho. Ndekuna mka ungi ulani mwana wake. Kwake. Maana uodu isiki. Ubuta na hapa na chia mapema kura umu anase mpaka kwa mvinja. Lakini leka nikuri. Vibe kwani anike kwe. Na jiba na kibira donye. Na leso use. Na kuneko bako kuje swa swa cha kulia. Na mondo kufutuke na uzero mkeku kusira leso. Shosho bori mwana kukinja nze sike kuwa. Kwenye kukilia no? No. Woi mao. Na bebe ne? Lakini cha ajabu, Mungu aliweka baraka ya watoto inakuwa kwa baba zao. Oh my friend. Baraka ya watoto iko kwa baba yao. Nataka utafutie kwa Biblia. Mama mmoja mwenye aliambia bariki watoto. Mgosi. Nuko na baraka gani? Mama. Na shetani yangu oka na buya kwa. Yaani unaweza ukatangulia hata kabla kusekuisi. Yaani apande rika kako kabla wewe ubwe, yeye alikuwa pale. Alikuwa anacheki vile una ada mwanaume. So anajua tekniki. Haleluya. Anaweza tu na neno la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa anaingia katikati. Kukwa dada wazo kunekwa, eh? Kudeda mndu wake na bana. Kukutana kwa kumba mana sumu. Mtaona ndege. Ndebe mbona sa kilambo? Kile hujajua shetani anakufunga goli. Maana ukishatenganisha watoto wako na baba yao, wewe nao unatarajia kwamba wataenda wabarikiwe wakuletee. Pole. Mukikwana ndeka basi. Mwana ngiroko. Na beliana. Eh? Mukazoa kisongo na raha. Mwone msongo na mwekaze shikomo kwa bana. Hapana kuingiza baraka kwa mix. Na ukiingiza kwa mix, wewe mwenyewe ndio unajifungia baraka mbele. Haleluya. Hebu nisaidie kwa damu ya Hapana konya, hapana na ndea. Na omba bana, kumwa ikwa. Kama neko mara kunyo. Ipo ya kabona ndeo na bona sila mochi. Heyo kaunga, toka hicho kikao, tengeneza na baba yako. Maana ukimwacha aanguke, na mwenye kwa kwa sanduku. Pole. Mimi nasonia suti yake mpya. Wacha upuzi. Mnunulie suti sahihi. Avae. Kama akivaa akitembea, ndani ya roho yake. Unaraka. Umwana urasmi. Umwana mnyakufuke. Waone ndiye ngolo. Maana ni roho yake. Anapoongea, huko akabadilika kidogo hapa. Rafu marasmio. Kisa na maana, mzee ulimdunga suti, eh? Mzee ulimdunga elfu zake mbili tatu, mzee ukada kuingia. Na anaweza kunia maana kuna upuzi mko nayo, viumbo omo ngene ne mchumie tini. Mungu alijua kwa nini akaweka mbegu ya wewe kuzaliwa kwa kiuno chake. Akiwa mlevi hivyo hivyo. Kwa kise ndaandiko kwa pastor. Kwa bishop. Ambira ni, lakini Mulungu kabona muru mbeu yako oho iri kuvala ulimwenguni inawekwa kwa kiuno cha huyo mzee. Halafu ikitoka kwake, ikiingia kwa mama, inaenda kuchukua mwili. Ai, kama kusechi kumanyire. Kwa weke Kwa weke maudana udambi.
Rudia, rudia, rudia hapo. Lakini
mbeu cheke kwa bosi. Aya. Kwa wale wamesoma biology kidogo kama mimi, wanaweza elewa tunasema. Eh? Kila wakina. Unaona tumbo ya kila mwanamke inakaa sawa kiroho. Ni kama sanduku ya nguo. Eh? Idaka sasa, yendo njia kwa mke uhu. Kama nje kwa watu, tena ndio kivazi. Nayo. Nako ona mndu afuma, mimi ni sasa nafuma. Lakini ibu uko narwa, ambapo ni uhumbi. Namenya lakini uhumbi. Nekuduka kwa mama. Lakini mbeu chenti eka kwa mugosi. Yesu akasema hivi, mpanzi alitoka akaenda kupanda nini? Mbegu. Si ni Yesu alisema? Zingine zikaanguka kwa miiba. Zingine, zingine, zingine hivyo. Sawa, eh? Alafu wakati wa kutafsiri akawaambia, mbegu ni neno la Mungu. Si ndio natafsiria? Nataka mshike hapo. Sasa leo tukija ndani ya nyumba ya Mungu, eh? Yule anayekupatia neno, haijalishi ni mama, haijalishi ni mwanamume. Naongea na mtu? Yeye ndani ya ulimwengu wa roho ni baba.
Amina.
Get the revelation. Eh? Maana kusikia mpuzo kwa ngozo kwa na yuda na huku, ndio na maana si umeidimka. No! Katika ulimwengu wa roho, yeye anabeba mbegu.
Yes.
Yeye anabeba neno. Na yeye mbeba mbegu ndio ana baraka yako.
Amina.
Mtengenezee namna ile apendayo, aje ale, roho yake ikubariki.
Yes.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Yes.
Toka kwa mwili, rudi kwa roho sasa. Ujue sasa ni mama, lakini ni mbeba mbegu.
Yes.
Na aliyebeba mbegu ndio baraka yote imewekwa kwake.
Amina.
Haleluya. Tuko pamoja kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa Isaka akamwambia mwanaye, "Chukua polo lako, mata yako, enda uwinde. Si uwinde tu, uniwindie." Yaani kwenda ile Na hapana kwa bedi yote hapa na kila mtu chose. Kwa wale diba nini kwa wale ndibia. Yes, kwa wale ndeo. Hebu sio mstari. Uniwindie. Kwa unafikiri kwa nini kaandikwa uniwindie? Sio ati uende utuwindie. Hakuna, uni mtu mmoja. Na kama kwa ana kunavyo Biblia sasa. Na ndeo kwa moyo. Hata kama udanya mpaka udeshe leta ando. Eh? Wewe pana jali. Maana no moni ndeo kwa mzima. No moni. Enda toa. Wewe unajua babako kile anapenda. Ngoso unakuda ukabiri machikake mpaka na basi ndali datu. Kakola wamkire kuti wanalekeria. Wanalekeria tu. Sasa na wewe kuwa na hapa. Tafuta. Peana. So yabona bonya, it is none of your business. Beko bandu kwa leta kunya. Vitamani makunde kama. Mekendele kama.
Kama mimi.
Lakini debi. Lakini debi?
Niko.
Ona kuno kona ndeo kwa mbere kumbwa kisirani chai mke. Vi ndeo hii, ndeo ngera bana kura luko rice ndeo, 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 ndeo. Toka kwa hiyo nonsense. Ndeo. Leo hii neno likutoe kwa hiyo takataka. Na likuingize ndani ya kikao cha kufahamu ya kwamba baraka yako imebebwa na baba mzazi.
Yes.
Hiyo mstari inasemaje?
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo.
Ukaende?
Nyikani.
Ufanye nini?
Ukaniwindie mawindo.
Wewe wachana mwenye anatoka pale kwa mlango, wewe sikiliza. Oho, urosiko sana kabisa kusina na sababu yake. Na kwa fa poke kala msi kwa
Ukanifanyie chakula.
Uniwindie, alafu uje unifanyie Chakula
chakula. kitamu. Namna ile nipendayo.
Namna ile Sio mimi.
nipendayo.
Namna ile tuipendayo mimi na mama yako. Hiyo kitu inasema ni single.
Nipendayo.
Nipendayo. Kwa hivyo lazima kumanye ndeo kundaga ki. Nikichibonya ndeo. Okatura, unatamka tu, wenda lekeria marasimio tu. Nikiye ule ndeo kwa uguso. Sasa shida kama kulikie mpaka na ndeo. Uko na kazi acha nayo, bila kumanya hapo kuneba. Ima kamanya, na kwenda kudibe. Na kurede. Na kuseshe nguo. Hata kila mchini. Kuseshe nguo. Si kama na vile na mtundala lakini. Yaani mgosita kulia muru. Ndogo. Kwa hapo kwa mori class. Mori? Ukichukua hii hekima, my friend, you go far. Na kwa mwe dime, uhumo, bongo bose. Sibeshe nguo hata chochose. Nawe duka uje nazi dira. Mugosi. Na kwa asigia mugo. Umanye mo? Katupa. Kakadiria kindo. Kanda kagwa mukuli. Haikuhusu. Obora kwaneka. Na mugosozo ata. Ozo kubecha. Maana mpaka uzo ugude kwanza. Na uzo kubecha. Sasa, oh, ugude. Kako becha konjala. Hakuna hiyo. Uda ura kwanza nenda neko nije. Nikakula na buda. Na uzo kubecha. Mara si. Tao kwa na kongo sawa ndo wako ru. Ni kwa kuna niku. Kija, echiko. Haleluya.
Haleluya.
Wataka roho aliye kwa hii madhabahu afanye nini? Akubariki. Enda uwinde na kuseshe nguo hata kila mtini. Kuja wewe kwa madhabahu hapa. Wacha roho ya hii madhabahu akumwagie baraka. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru.
Kwa neema yako.
Nakushukuru kwa neema yako.
Nimejua kosa langu,
Nimejua kosa langu, Naomba unisamehe.
naomba unisamehe. Kuanzia leo,
Kuanzia leo,
naomba akili za hili neno lako.
Naomba akili za hili neno lako.
Naomba unipe akili za hili neno lako,
Naomba unipe akili za hili neno lako.
Maana nimeishi nikisema asante kwa mdomo peke yake,
Maana nimeishi kusema asante kwa mdomo peke yake.
Kumbe ulinitarajia
Kumbe ulinitarajia
ndani ya kikao cha dhabihu,
ndani ya kikao cha dhabihu, Dhabihu ya shukrani.
dhabihu ya shukurani. Kuanzia leo, naomba unisaidie
Kuanzia leo, naomba unisaidie
nilitii hili neno
nilitii hili neno
na linizalie baraka yako.
Na linizalie baraka yako.
Kuanzia leo, nisaidie, nipe hiyo neema ya ufahamu wa rohoni,
Kuanzia leo, nisaidie, nipe hiyo neema ya ufahamu wa rohoni,
ya ufahamu wa neno lako,
ya ufahamu wa neno lako, na unisaidie niwe mtendaji Wa hili neno lako.
na unisaidie niwe mtendaji wa hili neno lako. In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Sasa hii madhabahu tangu ianze hamjafanya ibada ya shukurani kulingana na maandiko. Kama kuna kitu mlileta, mlikuwa mmeleta mabaki, mleta change. Baada ya kugua pampa na sukari na chapati ile katika nyumbani, mnazo na shukuru kwa sababu tupate madhabahu, mkacha na change, mwacha na 20, mwacha na 50, change sio bakshi. Sasa hapa naomba kwa jina la Yesu mkubaliane kutoka ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo, mpange na mchungaji akiwa sasa ni baba wa madhabahu hii. Tunapelekana, muwekeane muda, kila mtu anatafuta dhabihu yake ya kushukuru, alafu ije ifanyike ibada ambayo itakwenda kushukuru Mungu kwa ajili ya nini? Ya hii madhabahu. Ikiwa kinachofanyika na sio kile mshauri kukiona. Naomba tupate wimbo mmoja wa kuabudu, alafu kila mmoja peleka moyo wako, roho yako mbele ya Jehova, mweleze vile umeelewa neno lake, mahali umeanguka, mahali umekosea, mwambie nishike mkono sasa, nirudishe kwa barabara. Wewe ukisikia tayari umesikia kwanza kuomba, wewe endelea, usingoje mpaka amalize. Wewe ukisikia kumwagika, mwage.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yesu niongoze Bwana,
Jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya kila moyo ambao umelipokea neno lako, nami nimelinena kama ulivyoliweka ndani yangu Baba, na naamini ya kwamba kuanzia leo kuna jambo jipya mtakatifu unalianzisha ndani ya maisha ya kila mmoja. Na wabarikisha mbele ya uso wako, na wabarikisha kupitia kwa neno hili Baba. Achilia Jehova kuanzia leo ukamilifu na utendakazi wa hili neno ndani ya maisha ya kila mmoja. Pokea sifa na utukufu kwa sababu unastahili, na katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu nimeomba nikushukuru. Amen. Asante Pastor.
Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kwa ujumbe ambao ni wa ajabu, na naamini kwamba Mungu ataenda kutusaidia kama kanisa. Taka hilo neno wacha lipandwe katika moyo wa kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa sababu ya neno la Bwana ambalo limeachiliwa leo, naomba kila mmoja asimame. Kama hauko mgonjwa ndio uketi. Kuna kitu nataka kusema katika thibitisho ya hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nitoe tarehe ya kuja kumshukuru Bwana, na ninajua ninaiongea ili Mungu ambaye ameweka hii mbegu ndani yetu iweze kuchipuka. Tutakuwa na ibada ya kumshukuru Bwana hapa katika madhabahu haya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza Januari. Tutakuwa na ibada ya kumshukuru Bwana. Nimemaliza miaka 15. Miaka 15 kwa huduma. Naomba washirika wote kupitia kwa neno la Mungu ambalo Bwana amenena nasi. Siku hiyo ndio itakuwa ibada kubwa ya kumshukuru Bwana. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ametupatia muda vile Roho wa Mungu alivyosema. Maanake kuna yani Roho wa Bwana anataka tuelekee ama tuenende na neno lake. Kwa hivyo hiyo date tarehe 1 ni ibada ya kumwambia Bwana asante, na kwa sababu litakuwa tumemaliza miaka 15 tunakuja kumwambia Bwana asante. Lakini nasema hivi, umesikia neno la Bwana, anza kulifanyia kazi wewe mwenyewe. Si tumeambiwa mtu mmoja, wewe. Bwana atubariki sana. Narejesha kipaza sauti kwa kiongozi aendelee kutoka.
Bwana asifiwe sana. Tukiwa hivyo hivyo tutamaliza, naambia kuna ndani.